God is good and all the time. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Padri Michael Watenga here. I've been thinking about it. I've been praying about it. I've asked permission from my superiors. And mambo imechamuka. So I'll be visiting different clubs, big and small, in your different counties. Mkinihit invitation, tunaelewana, and then najua nitawafikia aje. Nakuja kupiga injili, nakuja kupiga sala. I bless you people, I share, I pray for you. Nyinyi ni watu ya maana, you are an important person. Wewe ni mtu, wewe ni mtoto wa Mungu. Thank you so much. We'll keep in touch and I'll continue praying for you wherever you are. Walevi pia ni watu.
Mimi kama kuna kitu imenibamba ni hiyo story ya Father bana Michael Watenga mwenye aliendaga kwa klabu akaanza kupreach gospel manzi. So kuna huyu father bana aliendaga pale Timba XO Club iko side za Eldoret. Huyu father bana aliingianga kwa hiyo klabu akapata watu wako masherehe mbaya, watu walikuwa wanajibamba. And the best thing yenye aliamwanga kufanya bana ni kuongelesha walivyo walikuwa hapo ndani wenye walikuwa masherehe, akaanza kupreach gospel manzi. Yaani nilikuwa naangalia kitu father anafanya hadi najiuliza hapa bado ni Kenya tu, si ndio? We, ogopa Kenya bana. Yaani nyinyi hamchokange kutu surprise hadi kidogo. Nakwambia sherehe ilikuwa pale, walivyo walikuwa wanasherekea, wana dance na father ana preach aje gospel, but hii kitu inabamba vibaya sana. Father Michael Watenga amefanya kitu poa na amefanya kitu unique vibaya sana manzi. Nakwambia pale bana, ama jamaa ali dance ikafika mpaka hadi wakatoanga sadaka, imagine. Na kama kuna sadaka yenye mtu anaweza toa akiwa real ni mlevi. Walevi wanakuanga watu wengine hapo roho safi na wazuri vibaya sana manzi. But huyu father amefanya kitu yote yenye mtu hajawahi fikiria dunia mzima. We niambie, ni wapi ushaisikia father ametoka ameenda kwa klabu akaanza bana kupreach the gospel wakijibamba bana na walevi manzi? Hiyo kitu inabamba vibaya sana bana, na ndio maana napendanga Kenya. Yani Kenya will never disappoint. Uniambie kwa nchi gani ama wapi hapo ushaisikia kuna pastor ama father ametoka akaenda kujibamba na walevi? Kenya to the world. Kenya is the capital city of Africa. Na ndio maana bana napendanga Kenya vibaya sana. Walai wa Kenya nawapenda na nawatambua vibaya sana manzee. Huyu father kitu amefanya ni ametunganisha kama Wakenya na amefanya kitu pasta yeyote ama hata father yeyote angewaifanya hadi siku moja. Ameweka ego kando, akaamua kuhumble, akaamua bana mlevi pia ni binadamu. Mlevi pia anafaa kupewa injili manzee, na hiyo ndio inafaa. Hivyo ndio inabamba sasa.
Major breaking news. Mambo ni mbaya mtu wangu, uko ganoma jo. So guys, pasi amekaa hivi akasema ni aje? Lazima tudonjo pale kwa klabu mtu wangu jo. Lazima watu wa klabu pia waokoke. So kuna pastor anatoka Trans Nzoia. Na timu Tawe sisi ni wa deadly kumbe. So huyu pasi ameenda pale Eldoret. Akasema ni aje? Lazima watu wa Eldoret wa club waokoke hiyo. Ameenda amesema ni aje? Bobu, toeni hizo hiyo walikuwa wameweka ngoma zingine pale za nini? Sijui tingiza nini? Tingiza tingiza masianda tingiza. Pasi alifika hivi akasema DJ Pulo. Kata hiyo kitu. DJ kata hiyo kitu. DJ akakata hiyo kitu akaweka wimbo mwingine hapo ya uninyunyuzie maji Bwana. Huyo pasi ni mbaya. Na ndio nakwambia guys, timu Tawe sisi ni mbwakini. Sema tu kuna wengine wameenda Nairobi wakakuwa si timu Tawe. Lakini sisi hata kama tuko Nairobi lazima tukue timu Tawe. So mambo ni mbaya. Pasi ameenda akasema zima hiyo kitu weke gospel. Na akapreach akasema hallelujah. Oh, lakini kumbe Catholic wasemingi hallelujah. Akasema jina la Bwana. Sala inaitwa sala za nini? Na ikakuwa bad my team. Si ndio? Yeah, so guys, kama hujanifollow, nifollow, kama huja like, like, na kwa comment section comment anything about this video. Hii ni mbaya mtu wangu, uko ganoma jo. So nimekuwa nime address one thing hapa hivi nikasema nimechoka kupretend niko sawa na kumbe siko sawa. So the thing I want ni kama ni demo kwa pale, you are good to do content creation na boy as a couple ni nini na uko fiti na and you are serious, you want to get someone, I'm here. Au sio? Yeah, so you just come kwa inbox yangu ama nambari iko kwa bio pale, uniambie ni aje, mimi niko sawa, you can do it. Alafu tujue mambo inakuaje kwaje. Sema mambo ni mbaya mtu wangu kwa ganoma, timu Tawe. Boom.
Yani we have reached the dangerous point ever. Unakuta paka mapriest wanakuja klabu. Priest anakuja kubless pombe klabu. Maze priest Hapa ndo tumefika. Baadaye mtawaona wanakuja kubless mamalaya pale Koinange Street. I tell you, kama wanaweza kuja kubless pombe club, watakuja paka kubless mamalaya pale Koinange Street. Sasa huyu padri club alikuja kufanya, let me just ask, club.
By doing my usual thing, I touch your head. Shika hiyo kichwa.
Breaking news. Sasa kuna huyu Padri Michael Watenga all the way from Trans Nzoia County. Ha? County ya George Natembeya. Alikuja Timba XO pale Eldoret. Ha? Timba XO yenye huwa ina trend ya Sudi, Oscar Sudi. Akaingia ndani watu wakipiga sherehe. Akabadilisha ikakuwa kanisa. Watu wakaanza kuimba nyimbo za Mungu. Ha? Wenye walikuwa wamechanganya akili kidogo wakaanza tena kuimba gospel mbaya sana. Mbaya sana. Gospel. Eh? Sasa wamesema 2027 venye Oscar Sudi anaenda kutolewa kwa ile kiti ya MP pale Kapsaret. Hiyo Timba XO inakuja ikuwe kanisa. Inaenda kukua kanisa. Ndio kwa maana Padri Michael ametoka all the way from Kitale to Eldoret kukuja kuconfirm hiyo Timba XO inakaa aje, itapangwa aje venye itakuwa kanisa. So maandalizi ya Timba XO kukua kanisa imeanza mapema. Inafaa ikuwe kanisa. Sasa haitakuwa club tena. 2027 haitakuwa club tena, itakuwa kanisa. Padri anakuja usiku, usiku wa manane. Ameingia tu ndani. Na injili ikaanza tu hivyo. Wenye walikuwa wamelipia kuona wasanii wengine, kumbe walikuwa wamelipia kuona injili na hawajui. Sasa injili iliwafikia tu hivyo. So wenye wako na habari before 2027 ikifika, Timba XO inabadilishwa kuwa kanisa.
Trending right now ni huyu padre mwenye anaenda kwa clubs ku make appearance, anaitwa Padre Michael. So Padre Michael aliomba ruhusa kwa clergy ama mnaita aje, kwa kama anaweza kuwa akienda kupreach kwa ma clubs. So padri ana making appearance to clubs, ati akiitwa anaenda, then wanacheza nyimbo moja mbili hapo ya kanisa, then mnatoa sadaka, hakuna ya bure, mnatoa sadaka penye unajua alisema sinners wako wengi, badala ya yeye sinners kukuja kwa kanisa, yeye ndiye anaenda kutafuta sinners, anawa change, anawa turn vile Yesu alikuwa anafanya ile style. So wakati watu walikuwa wanatoa sadaka, unaweza pata kuona alichotwa kidogo kwa hiyo kikapu chake, wakati kuna mwingine hapo hivyo, sina mwingine hapo aliingia, badala ya kuweka sadaka akatoa sadaka yake, kumbe anachezwa huku. But padri amejitolea kusema atakuwa anahubiria watu penye sinners wako ndiye atakuwa anaenda, which is a new deal in town. The club appearances sasa saizi ziko mingi.
Yesu rohoni, pesa mfukoni, chakula mezani, mahusiano mema kati yangu na Mungu na jirani na mazingira na nani mwingine? Na mimi mwenyewe. Amen. Umeshika? Akili wapi? Kichwani. Yesu? Yesu rohoni. Chakula? Oh, pesa mfukoni. Ehe. Ehe. Ona mnanyita eh. Mahusiano mema kati yangu na nani? Za God eh. Maneiba eh. Environment. Mwenyewe hapo jipende. God bless you so much.
We have our very own hapa hivi, huyu ni padri in Eldoret. Yeye Yes, yeye zake ni sherehe za club na amekuwa mpaka kama DJ.
Another Catholic priest. Yeah?
Unaona vile mimi nasemaga, "What's up, party people, it's your boy DJ Exclusive.
So tonight.
Catch me at Quiver Mombasa Road tonight." Pia yeye ako na gig zake.